C'est le même modèle que le stade Bouaké.
Yaani msikiti wa pale sijajua umekaa. Sio sijaswali msikiti hapa. Mimi nimeswali.
Unajua mimi sikujua kama anaulizia kibla.
Na mimi nilimuelewa.
Unajua anaulizia msikiti au
Qui veut pas toilette? Qui veut pas toilette?
Angalia Manungu, mwanangu hizi yako vipi?
Hii mimi sikuibeba, ilikuwa kwenye begi. Hii ninayo muda mrefu mwanangu, hata kabla sijakuwa Manungu. Sasa hizi mimi nazikubali.
Hizi ni za mpira mwanangu. Hizi
Nikikaa zangu kwenye maeneo yangu bwana.
Mimi ndo niliibiwa hiyo.
Hii.
Niliibiwa hiyo 70 300.
Mm.
Mimi nilipigwa hiyo ya kwanza. Kwenye press. Nimemaliza press kushoot mzima, nimefanyaje kwenye begi mimi ndio. Sasa sija nini yani ile sijui nani nini. Sasa kwa sababu mtu kama anaamua kufanya kitu unaona kwa sababu vitu vinavyotakiwa kwenye wakati sema sio sawa.
Yaani mwanangu
Meum. Yaani shahidi kabisa ni. Mpaka hapo.
siwezi nikaenda sehemu bila hii kitu.
Tupa vitu ukishapata sawa vitu.
Na Mungu anakuongezea.
Yaani ndio inavyokuwa.
mfalme mmoja wewe kidogo.
Alikuwa anafanya
Sasa ilikuwa na of course nilikuwa kidogo sana kwa ofisi. Kidogo kidogo kali. Yaani kidogo kidogo.
30 25.
Yaani 30 25, lakini hivi vitu viweke imezunguka mikoa minne.
Shakuelewa, naelewa.
Nimerudi ofisini, mfuko yani mfuko huku umechanika. Maneno huko. Ndugu yangu, unajua hivi. Yaani mimi niko uwanjani mwenyewe nahifadhi vifaa kwa ajili ya nini? Seki ofisi, si ndio? Kana sasa unataka ukae na begi ile utatupa chini. Ili kifaa kisichanike. Ndio sana. Kitu mwanangu kinapoteza hivi.
Ukitaka kujua timu iko serious mwanangu, njoo upande wa digital.
Ah.
Mwamba na Shopman timu moja wako vizuri kwenye digital of course.
Digital platform zao ziko vizuri eh? Push sana.
Lakini sidhani kama
Donc il n'est pas tracé le terrain là.
inaweza kuwa wanashindana na watu kama Simba kwenye social media.
Yaani kwa sasa hivi jamaa, vitu vingi unajua timu nyingi za Afrika vitu vingi vimeanza miaka 3 nyuma, 4 nyuma. Watu kwenye upande wa digital timu nyingi sana. Hata ukiangalia Simba kuja kuonekana ni wazuri kwenye masuala ya social media ni baada ya kuwa wanafanya vizuri kwenye Champions League. Maana watu wamemwandika sana, timu wameiandika sana ikapata milestone kubwa. Sasa hivi
That's true.
Hamna, umesikia? Engineer hiyo vitu vya kawaida. Alafu pia ujue changamoto ambayo wewe unakutana nayo, unakuta pengine sio mtu ambaye anajua mazingira huko ndani ndio shida. Sasa hiyo ikiwa hivyo hadi lazima hiyo, lazima uchange moto, uchange ugali.
kuelewi.
Unajua kuna vitu ni yani kama lakini unajua ukishamjua mtu ambaye unakaa naye short term.
Sogea kidogo.
Unajua ni mmoja ambaye Kioo ni kama kila siku ofisini, mimi mwanangu mwenyewe sikilize. Mimi kama kioo, yani muda wote na change, yani dakika 2 tu nabadilika, yani sio huyu ambaye unaniona. Of course usha experience sana, unajua. Kwa hiyo mtu ukishamjua kwamba huyu ni short temper, unaenda naye hivyo hivyo kwamba huyu ni short temper. Ukitaka kwenda naye hivi, ukifanya mtu wa hasira na wewe unavimba, dakika 0 tu mnazinguana. Mabosi wengine wanakausha. Sasa sababu mimi nishafanya vitu vingi vikubwa, kwa mtu mwenyewe anaona sometimes mtu anakuwa anatulia.
Nambari 9 mgongoni anaonekana akiwavaa hapo. Kama subiri wamalize alafu mtu anakuwa una confidence. Unaweza kuonekana nguvu, huwezi kujua. Kweli mwanangu.
Ya kweli kweli, yaani hiyo changamoto ipo, na kwa mfano ukienda kwenye ligi za wanawake, kwa mfano wakiwa wanavaa, yani ndo wanatoka kwenye chumba, wewe usikukaa afu ukawashoot kwa amani,
Huwezi kukaa kwa shuti kwa sasa.
huwezi, ndo
Kwa nini? Kwa nini inakuja automatically?
ni automatic moja kwa moja.